Mzazi wake yuko wapi? Huyu nenda muangalie, wamemchanja chini ya miguu. Miguu yote miwili. Njoo. Huyu yeye anaolewa mara tatu, anaolewa na acha, anaolewa na acha, anaolewa na acha. Huyu hapa. Mzazi wake yuko wapi? Kitovu chake huyu mtoto kilipotea. Mama, kitovu cha huyu mtoto kiko wapi? Mama, kitovu cha huyu mtoto.
Nimekitupa.
Eh?
Nimekitupa muda.
Ah, huyu kitovu chake kilipotea. Nyewe mlitupa jitu jitu. Sasa nenda muangalie kwenye kitovu uone. Utaona kinatoa unyevunyevu. Nenda uone kitovu chake kinatoa unyevunyevu. Si mtoto wako? Kamwangalie kinatoa unyevunyevu kitovu chake. Huyu ni dokta. Yeye anaenda kwa dokta. Mzazi wake? Mzazi wa huyu. Huyu anaenda kuwa daktari. Anaenda kuwa daktari na atakuwa daktari wa kichwa. Daktari wa operation za kichwa. Huyu hapa. Mzazi wake yuko wapi? Huyu anaenda kuwa daktari wa kichwa, lakini baadaye atachukuliwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, alafu atarejeshwa hapa nchini kwa uteuzi wa rais, atakuja kusimamia mojawapo wa hospitali kubwa za taifa. Atakuwa ni mkurugenzi wa hiyo hospitali. Huyu hapa mtoto wa nani? Hamna kitu. Huyu hamna kitu tayari. Washafanya yao. Huyu naye wa kwako mama? Haya, huyu naye hamna kitu. Kamwangalia huyu. Utakuta wamemwekea kitu kama kinundu. Nenda. Njoo. Jana. Huyu mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Huyu mtoto mnatakiwa mumpatie vitu vya kwao baba yake. Vitu vya kwao baba yake. Kwa hiyo anatakiwa afanye kazi za kuagua watu. Huyo hapa. Unavijua mama hivyo vitu? Hujawahi kuvisikia? Ni mjukuu wako. Kamuulize mtoto wako. Sadaka iko wapi shoga yangu? Huyu Mungu amsaidie. Sababu shule itamshinda, lakini atafanya sana biashara. Bali atakuwa mfanya biashara. Huyu ni mkorofi kweli. Mtoto wa nani huyu? Huyu. Huyu ni mkorofi sana, hata shule yenyewe ataikataa. Huyu wameshamuondolea uzazi. Kwa hiyo anakuwa hivi tu, lakini hawezi kwenda kuzaa baadaye. Huyu anapata hitilafu ya mkono. Kwa mkono unajikunja hivi. Mtoto wa nani huyu? Huyu anapata hitilafu ya mkono. Kwa mkono utajikunja hivi. Na atapigwa kwenye kiwiko. Ninyi mtaona ni jipu, lakini kumbe ndo tayari. Mjitahidi. Huyu mkazanieni kwenye maombi ili aweze kuendelea na shule. Huyu naye mkazanieni, sababu anapata kitu ambacho kinaweza kumfanya ashindwe kuendelea na shule. Unasikia mama? Nitakwambia ukiwa peke yako, sawa? Oya. Mpigie tu makofi mtoto wa mwenzako akibarikiwa ni wa kwako. Lakini shida kubwa mtakayoipata ni fedha ya kumsomesha, ila atapata mtu ambaye atamsaidia ada. Wewe mtoto, nipe sadaka kwanza ndio ulie.
Sadaka. Huyu mtoto wa nani? Wewe tupate ushuhuda. Huyu
Tumeiona hiyo alama na mama Angela.
mama, umeona nini mama?
Nimeona alama.
Umeona eh? Okay. Si mnaona huyu eh? Kwa hiyo ina maana kwamba leo huyu pasingelikuwa unabii wa kujenga ukuta, huyu ndio ingekuwa kwa heri. Umeambiwa nini kinaenda kutokea huyu?
Ataumwa.
Eh?
Ataumwa sana.
Kwa wakati leo tunachangia ukuta, kuna watu wanapona. Huyu hapa, wewe pata
Tumeziona alama hapo.
huyu naye nimeona.
Alama ni kubwa.
Wote ni watoto wako.
Huyu sio wa kuzaa lakini mtoto wangu wa kiroho wa kwanza.
Njoo. Inua juu mikono yako. Sogea kule. Kule. Sogea. Aya, niangalie mimi. Niangalie mimi. Geuka hivi miguu. Aya, inua juu mikono yako. Fumba macho yako. Bwana Yesu, kwa jina lako na kwa utukufu wako, kuanzia hivi sasa, kila agano lililokuwa ndani ya huyu binti, toka! Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mnyosheni kidole cha Mungu. Sema kuanzia leo kilichokuwa kimetengenezwa kwa wewe binti uliyesimama katika madhabahu hii hakitafanya kazi tena. Roho Mtakatifu, Mungu wa madhabahu hii, aliye Mungu wa Elisha, aliye Mungu wa Eliya, amekuona na utukufu wa Mungu umekuzukia. Amen. Njoo. Inua hivi mikono yako. Huyu mtoto amemtesa muda mrefu sana. Mtamuona sasa hivi mpaka afya yake hadi sura itabadilika. Unajua mtoto atembelee sura yake, sura yake anatembelea mtu mwingine, yeye anatembelea sura nyingine. Ikifika saa 12 jioni ndo sura yake inarudi. Saa 9 za usiku sura yake inatoka. Inua juu mikono yako. Aya, nyosha kidole cha Mungu mahali. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa huyu binti Roho Mtakatifu ameingia ndani mwake, nuru ya Kristo imemzukia na uzima wa Mungu aliye hai umeingia ndani mwake. Amen. Jamani, sasa tuendelee na ratiba nyingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Ehe, mama, umeona kwa watoto wote?
Nimeziona. Nimeona.
Kwa huyu umeona, na kwa huyu,
Nimeona kutoka kabisa.
wote ni watoto wako. Haya, simama. Mnaona sasa huyu mama watoto wake wote wawili wameshapigwa. Kwa hiyo mwenyewe anaona tu nalea nalea, kumbe hapa ana mabua, ana watu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia hivi sasa nuru, neema, mamlaka, ukuu na utiisho wa Mungu vilivyokuwa vimeondolewa kwa watoto hawa vimerejea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Kama mna wivu hata wa kumshangilia Yesu, atawatendeaje? Hapa hamshangilie Nyakia, mnamshangilia Yesu. Haleluya.
Nimeona chanjo hapo. Nimekuta na chanjo hapo kwenye mbavu.
Umemkuta na shaka, na nilikwambia ukaangalia kwenye babu.
Mnaona huyu na simama hapa na mtoto wako, muinue juu wamuone kwanza. Muinue juu watu wamuone. Mnaona mtoto ambaye tayari alikuwa ameshaharibiwa?
Yes.
Huyu si ndo mama yake? Mama, si umemwona mtoto wako? Umeona nini? Kwa hiyo huyu angekuwa anakuwa tu, lakini hamna chochote. Afu yeye angeumwa mbavu, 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 kichomi, kichomi, mbavu, mbavu, kichomi, kichomi, ndo kwa yeye. Kuanzia leo neema ya Kristo imemponya. Huyu mtoto wa nani? Wa kwako? Hebu niangalie juu mtoto. Angalia juu. Huyu mtoto ana vitu vitatu. Cha kwanza, ataimba sana. Cha pili, atakuwa ni mtu wa kuchora majengo.
Prophesy, man of God.
Cha tatu, kisha tatu ngoja nibaki nacho. Kwanza vitu vingapi?
Vitatu.
Mama utamchagulia wewe siku utakayopenda, umtafutie asubuhi. Kile utakachokipenda wewe. Kubwa zima una ndio ulivyo kwa Kristo. Mama, huyu mwanao wangapi? Huyu mtoto ameshaanza kupata vimelea vya hernia. Hernia. Kwa hiyo atasumbuliwa sana na tumbo. Tumbo, tumbo, tumbo.
Mpaka sasa hivi analalamika anaumwa tumbo.
Tumpigie Mungu makofi.
Prophesy, man of God.
Lakini utumbo wake huyu mtoto wameweka kwenye kitambaa, alafu wameugonga kwenye mti ambao upo kando kando ya barabara. Waliugonga kwa misumari mitatu. Kwa hiyo huyu mtoto utumbo wake utatoboka sehemu tatu. Mtakapopeleka hospitali mtaambiwa tayari utumbo umeshapasuka. Kwa kuna uwezekano msirudi nyumbani na mtu. Ndio maana mnaona tumbo limeshaanza. Na hii hali itamkuta atakiwe kuzidi miaka 10. Pia natakiwa mpake mafuta. So ukienda ukimwangalia hapa mgongoni. Hebu funua mgongo wako. Alafu uangalie vizuri. Mbona mimi naona? Wewe huoni? So umesema ameshaanza kuumwa tumbo. Na mimi si nimekwambia ataumwa hernia ambaye itaathiri tumbo. Sasa nenda. Cha hapa hivi mimi ngoja nisikwambie, utaenda kuuana na watu. Beba mtoto wako waende. Na kumfukia mafuta. Mengine si ya kusema, utasababisha watu wauane. Unabii si show. Unabii unatakiwa utumike kuleta amani. Amen. Kama unipi hela na mimi sikupi unabii. Mama, huyu mtoto kitovu chake, nenda muangalie kwenye kitovu ameshachomwa upande wa kushoto, alafu kitovu chake hakipo. Kitovu kimetumbukizwa kwenye kichuguu, kinaendelea kuliwa na mchwa. Na maana siku kitakapokuwa kimeisha kabisa, na yeye mwenyewe kila jambo lake huku juu atakalofanya litakuwa limeisha. Sasa kaona karibu kazuri eh? Unaitwa nani? Kabila gani? Makonde. Wewe utaoa wanawake wengi sana. Yeye anaenda kuoa wanawake wengi sana. Mama yake siku moja amlete asubuhi nimwombee hiyo roho itoke. Sababu hata kusoma kutamshinda. Mama yake yuko wapi? Umlete huyo. Akishaombewa hilo likitoka, anakuwa ni mtu ambaye atasomea masuala ya ujenzi wa barabara, highway engineer. Sasa naishia hapa.
Hapa hivi. Wewe nakuombea wewe utaajiriwa serikalini, lakini utakuwa ni msemaji. Sawa? Utakuwa ni msemaji. Tuwapigie watoto wote makofi. Haleluya. Haleluya. Muda wangu unaniacha.